Allahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Naitwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, tumekuwa tukiendelea kuishi kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, nayo ni ile isemayo BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 ni siku ambayo itaendelea kukumbukwa kwa wanakanda ya Ziwa. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania alitembelea mkoani Geita, na kama mjuavyo materemkio huwa ni mkoani Mwanza. Tuliweza kumpokea na kwenda naye Geita, na alikuwa Geita kwa shughuli maalum ya mwaliko wa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Mheshimiwa Mufti akiwa mkoani Geita alikuwa na mazungumzo na viongozi wa kanda ya Ziwa, na hapa nikimaanisha mikoa sita ya Kagera, Shinyanga, Mwanza, Simiyu, Mara na Geita. Katika sura hiyo Mheshimiwa Mufti aliguswa na kufurahishwa na hatua ya kuwa na mawasiliano viongozi wa kanda ya Ziwa, na pale pale alitoa maelekezo kwamba ifike mahala sasa kaeni kama kanda ya Ziwa, kwa sababu tayari mna umoja, basi kaeni kwenye kikao mjadili maendeleo yenu, maelewano yenu, namna gani mnaweza kusaidizana, namna gani mnaweza kwenda pamoja. Na ikumbukwe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aljamaatu rahma, umoja ni rehma, wal firqatu na adhabu, mfarakano ndani yake ni adhabu, yani ni mateso, ni matatizo. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Mufti tarehe 4 ile ya mwezi wa 4 alipotoa tamko lile, kama Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Kagera Shekhe Harun Abdallah Kichwabuta, yeye akiwa mwenyekiti wetu wa kanda hii ya Ziwa, aliweza kupokea hotuba ile ya Mheshimiwa Mufti na akaanza kuifanyia kazi, na sisi tukiwa wasaidizi wake, mimi nikiwa katibu wake, na mara moja tukakubaliana wanakanda ya Ziwa kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 tukutane. Na tunakutana wapi? Tukutane mkoani Kagera jijini Bukoba. Na ni jambo la faraja, ni jambo kubwa sana, na kwa sisi watu wa kanda ya Ziwa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, manake hata ile jumuiya ya mashehe wote wa mikoa, kwa maana mashehe wa mikoa 26 tulipokutana Dar es Salaam kwenye eneo letu, tuna eneo la umoja wetu kwenye maafa, kwenye furaha, tuna eneo kwamba tuna mwenyekiti na katibu. Kwa pale mwenyekiti pia ni Sheikh Haruna Abdallah na katibu ni mimi Hassan Kabeke, lakini na Sheikh Msigwa ndio mweka hazina wetu. Kwa hapa kanda ya Ziwa wenzetu walitupa nafasi hizo, tuna mimi na Sheikh Haruna Abdallah Kichwabuta. Kwa hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 tutakuwa na kikao kikubwa kitawaleta mashehe wote wa mikoa sita, makatibu wote wa mikoa sita, wenye viti wote wa halmashauri sita za mikoa na wahasibu. Na mikoa kama nilivyosema ni Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na Mara. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba au nitoe taarifa kwamba kwa niaba ya Mheshimiwa mwenyekiti wetu Sheikh Haruna Abdallah Kichwabuta, maandalizi yote yamekamilika. Kwa hiyo shida alaikum viongozi ambao mnatarajia kufika kwenye mkutano huo kuhudhuria, kwa sababu ni mkutano wa siku moja, ni mkutano wenye manufaa sana na ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Tukae tujadili mambo mbalimbali, na hii ndiyo utaratibu wa Mheshimiwa Mufti, na hii ndio tofauti ya Mufti tulionaye Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir, namna anavyoyataka maendeleo, namna anavyotakia watu kheri. Tukae tujadiliane katika eneo la dawa, katika eneo la elimu, katika eneo la uchumi, katika eneo la afya, katika maeneo mbalimbali, tuone maeneo gani kama kanda ya Ziwa tunaweza kusimama pia pamoja. Na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mkutano huo ukamilike na ufanyike kwa salama na amani. Na hapa tutakuwa tunayaishi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Maana Mheshimiwa Mufti anaishi maneno haya kwamba shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni na kitabu cha Mwenyezi Mungu na msifarikiane. Wito wangu ni kuendelea kuwaomba wale ambao hatujakamilisha maandalizi ya kuhudhuria tukamilishe. Tayari wenyeji wetu mkoa wa Kagera, kwa maana chini ya Sheikh Haruna Abdullah Kichwabuta mwenyekiti wetu, maandalizi yamekamilika. Karibuni sana. Kwa niaba yake nawakaribisha Tufike sote ili tuweze kuibua, kujadili, kutafakari kwa pamoja kwa maendeleo ya dini yetu, lakini maendeleo ya taifa letu, kwa sababu sisi ni Watanzania, tuna haki ya kukaa na kujadili, lakini pia kutazama ni maeneo gani tunaweza kuisaidia serikali yetu katika kuwaletea maendeleo wananchi na kuwaletea maendeleo waumini. Kwa hiyo ni mjadala mzuri, utakuwa mzuri, kikao kimoja cha siku moja, na baada ya hapo tutakuwa na utaratibu tutakaojipangia sisi wenyewe kuendelea mbele. BAKWATA mpya itambue, badilika, acha mazoea. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.